Ni kumbukizi ya tarehe nilozaliwa. Katika kusherehekea kila mwaka huwa napenda kufanya shughuli za kijamii na kusapoti juhudi mbalimbali zinazofanywa na wadau wapenda maendeleo. Kwa upande wangu mimi nimeamua kusapoti awamu upande wa shule hii, shule ya Ola English Medium ambayo iko halmashauri ya wilaya ya Shinyanga katika mkoa wetu wa Shinyanga. Nimeamua kuleta vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusapoti taaluma, lakini pia kwa sababu ni shule ambayo ni ya bweni, pia tumeleta mahitaji kadhaa kwa ajili ya kuwasaidia wakiwa huko bwenini, ikiwemo sabuni, juice pale wakimaliza kula chakula wanywe, lakini pia kuna mchele, kuna chumvi. Kwa upande wa vifaa vya shule kuna madaftari, penseli, lakini pia kuna kalamu ziko pale, lakini vichongeo vya penseli, na hasa hasa nimelenga sana nasari kwa sababu wale ndio wapo kwenye elimu ya awali kabisa, wananolewa kwa ajili ya kuja kuwa baadaye. Kwa hiyo hivi vitu asilimia kubwa kwa upande wa vifaa vimelenga wale wanafunzi wa nasari 1 pamoja na nasari 2. Kwa hiyo hii ni katika kusapoti juhudi za serikali kuweza kuboresha maendeleo ya taaluma katika shule zetu hapa nchini. Kwa hiyo binafsi nafurahi kuwaona, nafurahi kunipokea, lakini pia nafikiri pia mtakuwa ndo mdau wa maendeleo katika shule yenu ya hapa Ola. Katika kusapoti juhudi za serikali kuweza kuboresha maendeleo ya taaluma katika shule zetu hapa nchini. Kwa hiyo binafsi nafurahi kuwaona, nafurahi kunipokea, lakini pia nafikiri pia mtakuwa ndo mdau wa maendeleo katika shule yenu ya hapa Ola. Na washauri waweze kuigusa jamii, kwa sababu unaposherehekea kula na kunywa na marafiki sio jambo baya, lakini angalia wahitaji ambao wapo katika jamii yako. Wapo wahitaji wengi sana, unaona. Kwa hiyo na mimi pia nawaalika wadau wa maendeleo kufika katika shule hii kwa ajili ya kusupport masuala mazima ya taaluma. Ni shule ambayo ipo pembezoni kidogo, lakini ina mchepuo wa Kiingereza, kitu ambacho ni cha tofauti sana. Lakini pia katika utafiti wangu ada zao pia ni nafuu, wanafunzi wa bweni wapo, wakutwa wapo, unaona. Kwa hiyo nawaalika wadau wote kuweza kusapoti, hata kama sio kumbukiza tarehe uliozaliwa. Kuna sehemu tu, kuna kipindi unakuwa na pesa yako ya ziada, basi fanya jambo la msingi kwa ajili ya kuweza kusapoti hizi juhudi mbalimbali za kuiunga mkono serikali, lakini kusapoti maendeleo ya shule ili pia taaluma iweze kupanda.
Asante kwa niaba ya shule nzima, tunakushukuru kwa hii upendo umetuonyesha. Ni upendo, kama hupendi mtu huwezi fika mpaka leta vitu vingi kama hii, especially on your day, siku ya kuzaliwa umetukumbuka special kwamba utafika Ola kusherekea na nasi. Tunakutakia baraka tele. Mungu akubariki kwa kazi yako kwenye maisha, akupe afya njema ile uweze kusaidia watu dunia nzima.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.